Majina naitwa Koplo Stefano Ramadhani Kombo, natoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora, kitengo cha habari, elimu na uhusiano kwa umma. Kuna kitu ambacho kimetokea kwa wananchi au kipo kama dhana kwamba zimamoto wanakuja hawana maji au wanakuja na maji ni machache. Sasa kwa kuona hilo, hebu kidogo tuitolee ufafanuzi namna gani gari yetu linakuwa na namna gani maji yanaweza katoka na kaonekana mtu wa kawaida akasema maji ni machache. Kwa mkoa wa Tabora tuna gari aina ya Benz ambayo ina uwezo wa kuchukua maji lita 7,000, lakini pamoja na dawa maalum kwa ajili ya mioto ya mafuta au tunasema milipuko, vimiminika yenye milipuko ambayo ni lita 400. Hivyo basi kwa gari yetu tukisema tumekutana tukio ambalo mwananchi amepata tukio kwa muda mchache akapiga simu, tutazima kwa muda mchache. Lakini sasa ikija ile picha ya dhana, kwa nini inaonekana kwamba maji ni machache au hatuna maji kabisa? Lita 7,000 za maji ukizitumia kwa mfumo huu hapa, mfano pale kwetu tuna hozi ya mita 50 ya ujazo wa maji ambayo lita 50, mita 50 yenyewe hiyo ukiweka maji ndani ya mita 50, maana kuna lita 80 mpaka lita 100 zinakwenda tupu. Maana kwenye gari kunakuwa na lita 6,900. Sasa umekwenda kwenye tukio kubwa ambayo imefika katika stage ya tatu au tunasema sisi ni develop stage. Ya develop stage unatakiwa utumie mpira moja, lakini utumie baa zisizopungua 4. Kwa ndugu wananchi, naambia kwamba katika mfumo wa vizio vya baa niwaweke ambao wajua maana ya baa nini. Baa moja ni sawasawa na pressure 100,000, ambayo kama ni baa 4 maana yake tuna pressure 400,000 ambayo si pressure ya kawaida. Na pressure moja, msukumo wake wa maji, pressure baa moja ambayo ni pressure 100,000, msukumo wake wa maji kutoka kwenye gari kwenda kwenye tukio ina consider zaidi ya lita 750 mpaka lita 1,200 ukiamua kuweka msukumo mkubwa. Sasa kama una lita 6,900 ambazo zimebaki au tuseme lita 7,000 ambazo ziko kwenye gari, ukiona kwa 1,000 maana yake tuna dakika 7 mpaka dakika 9 kwa dakika moja. Sasa vuta picha yale maji ambayo unayo kwenye gari kwa hicho kizio cha pressure 100,000 kwa dakika moja lita 1,000, maana yake lita 7,000 ndani ya dakika 7 gari inakuwa imeshiwa maji. Kwa hiyo kama kuna mwananchi wa kawaida ambaye yuko mbali wa kilomita 1 mlimwacha nyuma, akana kuja kwenye tukio, akifika kwenye tukio anaweza kukuta nyie mnaondoka au mnamalizia maji yaliyobaki. Kwa lugha nyepesi atasema kwamba zimamoto wamekuja hawana maji au wana maji machache. Kwa hiyo ni kwenye concept ambayo tunazungumzia upande wa kwamba wazimamoto wanakuja na maji machache, hawa wana maji kabisa. Hivyo basi kwa hesabu hizo ambazo ni nyepesi kwa Mtanzania wa kawaida, basi ni nzuri tuelewe hivyo kwamba huwa hatuji kwenye matukio bila maji. Na sheria ya kimataifa ya zimamoto hauruhusiwi kupaki gari kituoni ikiwa haina maji, na hatuwezi kupaki gari ikiwa haina maji. Lakini sasa kuna nyingine ambayo pia tunazungumzia dhana labda ya kuchelewa labda kwenye matukio pia, lakini kuna dhana nyingine wananchi wanalalamika, utoaji mwingine wa taarifa. Kwa hiyo zote hizi zinakwenda sambamba. Utoaji wa taarifa, unatakiwa utoe taarifa kutoka muda wa tukio lilipotokea mpaka muda wa kupigia zimamoto. Kuna mtu anatoa taarifa baada ya kutokea tukio la moto, anapambana yeye ya tukio la moto. Akishindwa ndio anapiga simu jeshi la zimamoto na uokoaji. Lakini huwa tunawaasa wananchi, ikitokea tukio la moto, kabla ya kupambana na tukio la moto, cha kwanza piga simu jeshi la zimamoto na uokoaji. Lakini cha pili, piga ukelele watu walioko eneo lile au walioko ndani waweze kutoka nje kwa kuweza kujiokoa. Lakini cha tatu, kama una mtungi wa kuzimia moto, tunasema ni portable fire extinguisher, ndio unaanza kupambana na tukio la moto. Huku sisi tunakuja, basi wewe unapambana na tukio la moto kwa kupunguza ukuaji wa moto.
Lakini ile ya kuchelewa pia lina dhana yake nyepesi ambayo watu wanasema tunachelewa kufika kwenye matukio, lakini tunarudi pale pale, namna ya utoaji wa taarifa kutoka kwa mwananchi kuja kwa jeshi la zimamoto na uokoaji. Lakini pia issue nyingine kuja kupelekea labda wale wanaweza tunachelewa ni muda wa kutokea tukio na muda wa kupiga simu unakuwa ni tofauti. Lakini wakati mwingine kuna changamoto za maeneo ambayo hayawezi kufikia kwa haraka. Kwa simu mkoa wa Tabora kuna maeneo kama ya Mwinyi mara nyingi hatufiki kwa haraka kwa sababu kadha wa kadha, ikiwemo miundombinu ambayo sio rafiki, barabara ni mbovu, lakini nyingi ni nyembamba, hatuwezi kufika. Lakini wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya maeneo ambayo ukienda unakuta barabara nyingi za Tabora kubwa zina reli inakatiza. Kwa hiyo unaweza kuwa unakwenda kwenye tukio ukakuta treni ikawa inakwenda Kigoma au inabadilisha mabehewa. Maana yake lazima uisubiri treni imalize nasi ndio tuende kwenye matukio. Kwa hiyo unaweza kuwa tunafika tumechelewa kwa sababu hiyo, lakini mara nyingi hatuchelewi kama taarifa ikitoka kwa wakati. Kwa hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukachelewa. Kwa hiyo kama matukio mengi tunafika na kwa wakati husika.